Naitwa Kelly Karimi Rwigi ama Sikeli, msimamizi ambaye katibu mkuu ambaye amesimamia maneno ya watoto kwa kaunti yetu ya Tharaka Nithi, na leo niko hapa hospitalini yetu ya referral kuongelelea ishu ya watoto sababu tumekuwa na ishu mingi sana including huu mwenye nimebeba ya watoto kukua wanatupwa, watoto, mtu anatupa mtoto mahali popote, na kama huyu ambaye nimebeba ni mtoto ambaye alikuwa ametupwa jana kwa barabara katikati ya Tharaka na Weru hapo, na akakuwa ametupwa kwa kichaka na hakuna mtu, akipita tu akasikia mtoto akilia, ndiye akaweza kupigia chief na chief akaweza kupigia OCS na tukacoordinate vile ambavyo mtoto atakuja hospitalini. Huyu mtoto si wa kwanza kutupwa, na the last 2 months ama wiki ambazo miezi ambazo zimepita mbili, tumekuwa na issues mingi sana za watoto ambao wametupwa. Wawili kwa out of wasaba ndio tumepata wakiwa hai, huyu na mmoja ambaye tulichukua last week hii area ya Chuka. Na tunasema ya kwamba Tharaka Nithi si county, tunakemea hii kitendo sana, sababu Tharaka Nithi tunajua ni kaunti ambayo watu wanakuja hapa wanaishi na amani, ni kaunti ambayo watu wanakuja hapa wanaform community zao, wanakuwa na maendeleo zao, wanafanya hata biashara hapa. Kwa hivyo hatujajua Tharaka Nithi ikiwa mahali ambapo watoto wanatupwa ama ambapo watoto wanauliwa, wanakuja wanaekwa ama mambo kama hiyo. Kwa hivyo nauliza wanakijiji, kama uko mahali unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatarajia mtoto na sasa hivi unaona kabisa huyo mtu amejifungua lakini hauoni mtoto, tuko na namba ambayo unaweza tupigia ambayo tunaweza fuatilia hii mambo. Namba yetu ya county toll free ni 1513. Ukipiga sasa hivi useme kuna mtu ambaye nilikuwa na suspect kuna mtoto, na si lazima ikuwe huyo mtu ndiye ametupa mtoto, lakini pamoja na polisi, pamoja na CID tutafanya upelelezi, tujue huyu mtu alipeleka mtoto wapi, ama tujue huyo mtoto specifically aliwekwa wapi. Kama huyu tuko na bahati yako hai, lakini watoto kama wanne hivi or so wamekuwa tukipata ambao wamekufa, wengine hata wamekatakatwa, wengine hata wametobolewa macho. Unashangaa mtu ambaye anaua mtoto kwa kitendo kama hiyo. Alafu watoto wote ni watoto wa vijana wale ambao tumekuwa tukipata hivi karibuni na wako na umri fulani. Kwa hivyo tunajiuliza ni kitendo gani ambayo inaendelea katika kaunti yetu ya Tharaka Nithi. Tunauliza polisi, tunauliza CID, tafadhali fasten ama muharakishe upelelezi yenu ndio tuweze kujua, ndio tuweze kukua at least hata na lead, hata na suspect, hata at least mtu anapelekwa kotini. Tukijua huyu mtu akijua amepelekwa kotini, wengine wataogopa. Na tunapeana kama onyo, yule mtu ambaye anatupa mtoto, tafadhali tafadhali, afadhali utupigie, tutakuja tuchukue mtoto, ama utatuambia mahali mtoto yuko. Usitupe mtoto afe kwa barabara ama kuliwa na wanyama kama mwingine alipatikana already ashakuliwa kichwa yote, na of course hiyo si mtoto ambaye tutapata akiwa hai. Tupigie utuambie. Tunawaomba, hatuwezi endelea kupoteza watoto wetu, hatuwezi endelea kupoteza a whole generation, because vijana kukufa na hiyo rate, wasichana hatujapata msichana, lakini any mtoto kukufa inamaanisha a whole generation inakuwa swept up. Huyu mtoto ambaye nimebeba hapa, huyu specific one, huyu mtoto akiweza kuletwa hospitali jana, alikuwa na ile kitu ambayo tunaita branula, ile ya kuweka dawa, madawa, ile ya kupitisha madawa ya IV, ile ya kuweka madawa ile ya sindano. Kwa hivyo, na tunajua vizuri sana hakuna hospitali ambayo inaweza toa mama hospitali mtoto akiwa na ile branula, wanamtoa kwanza. Kwa hivyo inamaanisha huyu ni mtu ambaye alitoroka hospitalini, inamaanisha huyu ni mtu ambaye mtoto alikuwa anapitia treatment. Kwa hivyo zile hospitali ambazo tuko nazo, kama mnanisikia tafadhali, na mnajua kuna mtu alikuwa anatreatiwa pale hospitalini na sasa hivi hayuko hospitalini, hana, I mean, yule mama yuko hospitalini na hana mtoto wake, unaweza tufikia ama unaweza tupigia simu tukuguide, utuguide, utuambie huyu mama alitoka lini, probably jana, jana majuzi, hatujui siku gani, but hakuna vile mtu atatolewa hospitali na ile kitu. Kwa hivyo ni mtu ametoroka. Kwa hivyo tunaweza pata lead, utupigie utuonyeshe lead ndio tuweze kufuatilia yule mama yule mtoto.